Sana Mungu kwa hii hatua aliyotufikisha. Amen. Basi tutaingia kwenye neno la leo. Shirikiana na Mungu kutengeneza kesho yako nzuri. Kesho yako nzuri haijileti yenyewe, bali wewe una jukumu la kuitengeneza kwa kushirikiana na Mungu. Mambo mazuri hayajileti yenyewe, na kimsingi niwape siri sasa inayoendesha dunia hii. Maisha ya mtu yanamzalia mapooza, ni mpaka yeye mwenyewe aamke usingizini atengeneze kesho yake nzuri. Niwape mfano. Mnamwonaga baba mmoja anakuja anafyeka hilo poli hapo, analichoma moto. Niambie, baada ya wiki 3-4 manyasi yanaota tena. Si mnanielewa? Naomba nikuulize, yanakuwa yamepandwa na mtu yale manyasi? Ule ni uchafu. Maana yake nini? Maisha siku zote tuko kwenye hii dunia mbovu mbovu, inatuzalia mapooza, inatuletea matokeo ambayo hatuyataki maishani. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe, ni jukumu lako wewe kuamka kiroho, kutengeneza maisha, aina ya maisha unayoyataka wewe. Usipoamka kiroho na kutengeneza maisha, aina ya maisha unayoyataka wewe, maisha yanakupa yanayotaka yeye. Usifikiri hata siku moja maisha mazuri yatajileta maishani kwako. Hayaji, ni wewe unayatengeneza kwa kushirikiana na nani? Na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Nitakupa mistari miwili. Mithali 16 mstari wa kwanza na Yeremia 29 mstari wa 11.
Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu,
Mipango ya moyoni ni ya mtu, ni ya mwanadamu. Maandalio maana yake mipango, mikakati. Mikakati ya kufanikiwa ni ya nani? Ni ya nani? Mwanadamu. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu.
bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana.
Bali jawabu la ulimi latoka kwa nani? Kwa Bwana. Jawabu la ulimi ni lipi? Unachukua mipango yako unampelekea Bwana kwa njia ya maombi. Yeye anaikagua mipango yako, kama ameridhika nayo, kama iko kwenye mapenzi yake, basi anakupa jawabu la maombi yako, anakujibu, anawekeza, anaachilia mkono wake maishani mwako, anafanikisha hiyo mipango yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hapo, ili mtu afanikiwe, pande mbili zinahitajika: mipango na mikakati ya mwanadamu na nguvu za Mungu kufanikisha hiyo mipango. Si mnanielewa? Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi latoka kwa nani? Kwa Bwana. Unakaa chini unapanga mipango ya kufanikiwa. Haleluya. Alafu unaipeleka kwa Bwana kwa njia ya maombi. Bwana anaikagua, anaivet. Kwa Kiingereza inaita vetting. Anaikagua hii mipango hii ni ya kipepo au ni ya kibinadamu au iko sawasawa na mapenzi yangu. Akijiridhisha kwamba inampendeza, anaachilia majibu ya maombi ya mipango yako, anaifanikisha. Jina la Bwana libarikiwe. Yeremia 29:11.
Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi,
Maana ninaijua mipango niliyo nayo kwa ajili yenu. Ninaijua. Kwa nini anasema anaijua? Kwa sababu anayo. Mipango ya Mungu ya wewe kufanikiwa anayo Mungu. Haleluya. Maana ninayajua mawazo nilionayo kwa ajili yenu. Anayajuaje? Kwa sababu anayo. Ni mipango ya aina gani alionayo kwa ajili yetu Mungu? Mipango ya aina gani?
ni mawazo ya amani
Ni mipango ya amani. Ukisoma Biblia ya Kiingereza ndio utaelewa hii amani maana yake nini. Anasema it's a Plans of prosperity, plans to prosper you, ni mipango ya kukufanikisha. Haleluya! Mipango, ukipata mipango ya kufanikiwa, ujue hiyo mipango kakupa Mungu. Ukiona unaota huko kwenye jeneza, ujue hiyo ni mipango kutoka wapi? Kuzimu, kwa shetani. Mungu ana mipango ya kukufanikisha tu. Jina la Bwana libarikiwe. Anaweza kuiachilia hiyo mipango kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, kwa njia ya mawazo. Linakujia wazo zuri la kusoma kozi fulani, au linakujia wazo zuri la kuanza biashara fulani, au linakujia wazo zuri Kijana umekaa tu, linakujia wazo la binti fulani, ulikuwa hata umwazii. Chukua hilo wazo, ingia nalo kwenye maombi, Bwana atalithibitisha kama ni la Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Ni mawazo ya amani wala si ya mabaya.
Ni mawazo ya kukufanikisha, wala si mawazo ya mabaya. Ukiona unapata mawazo ya mambo mabaya, ujue yanatoka kuzimu hayo mawazo. Unatakiwa uyakemee, uyakatae kwa jina la Yesu. Amen. Sasa kesho ya mtu yoyote, na hapa tunazungumzia kesho nzuri. Kesho mbaya tumeshajua inatokana na nini, sawa? Kama umelala kiroho, maisha yanakuzalia mapooza. Si mnaelewa? Hiyo ndio ilivyo. Kwa sababu gani? Unaweza kuuliza mchungaji, sasa kwa nini maisha yanizalie mapooza nikikaa vibaya kiroho? Ni kwa sababu ya anguko la baba yetu Adamu. Alivyoanguka, dunia ikaanza kutuzalia kizazi chake, yeye na kizazi chake ambacho ni sisi, mapooza. Ni mpaka mtu ainuke kiroho, abadilishe hiyo hali. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kesho yako nzuri inategemea mambo manne. Tunaenda kuangalia hayo mambo manne kwa undani, alafu tunaingia kwenye maombi. Kesho yako nzuri inategemea mambo manne. Jambo la kwanza, maono ya kimungu. Maono ya kimungu. Mithali 29 mstari wa 18.
Pasipo maono watu huacha kujizuia.
Pasipo maono ya kimungu watu wanaishi kiholela, wanajiachia dhambini. Wanajiachia dhambini. Ukiona mtu anatenda dhambi, ujue hana maono. Maandiko yanasema pasipo maono, maono haya ni ya kimungu, basi watu hawawezi kujizuia, wanajiachia dhambini. Ndio unakuta mtu mzima ameshika bia yake, anapanda juu ya meza, anacheza, nikilewa ninapanda juu ya meza. Mtu mzima huyo ana familia, hana maono, kwa hiyo anashindwa kujizuia. Ukipata maono tu, cha kwanza utakachokigundua kinaingia maishani mwako ni nidhamu ya maisha. Nidhamu ya maisha. Unafunga zipu, ulaji wako unabadilika, unywaji wako unabadilika, miguu yako inapigwa ganzi. Huwezi kwenda kila mahali, unachagua pa kwenda, unachagua pa kwenda. Ukiona unaenda kila mahali, ndugu yangu, ujue huna maono. Huna maono. Unakuwa mwangalifu wa kuchagua marafiki. Ukiona wewe kila mtu rafiki yako, ujue huna maono. Huna maono. Pasipo maono watu wanaishi kiholela, wanajiachia. Maandiko yanasema.
Ukiona mtoto ni mtukutu hadi anafukuzwa shuleni, mtoro, mtukutu, anapiga wanafunzi wenzake, ujue hana maono. Ukiona mtoto ni mtulivu shuleni, ujue ana maono. Weka naye chini, mwanze kumdadisi. Hivi wewe ukitaka ukiwa mkubwa umepanga kuwa nani? Atakwambia nimepanga kuwa engineer. Nimepanga kuwa rubani. Ndio maana ni mtulivu darasani, anasikiliza masomo, anasoma, anatia bidii. Nini? Ana maono ya kurusha ndege. Tuangalie ushuhuda wa Yusufu. Mwanzo 37 mstari wa 5 mpaka 11. Mungu anapotaka kumfanikisha mtu anaanzia hapo, ndugu yangu, anakupa maono ya kimungu. Kwa nini? Kwa sababu kimsingi wanadamu wana maono ya kipepo. Hamuonagi watu wakipata hela, kuna watu wakipata hela wanaongeza mke mwingine. Akipata hela anamcheza ngoma mwanaye, binti yake. Yaani anakaa kwenye nyumba ya udongo, anapata milioni 2, wazo la kumcheza ngoma binti yake linaingia. Mimi nimekaa uswahilini, naongea vitu ninavyovijua. Wanaishi nyumba ya udongo kule ya tabu. Amechakalika huko, amepata milioni 2 tu, sherehe. Tunamtoa mwali. Watu wanakula na kucheza, milioni 2 imeisha. Hana maono, kwa hiyo anashindwa kujizuia, anakula bata wakati anaishi maisha magumu. Ile sherehe ikishaisha, anaanza kulia. Ndio maana Mungu anapoanza kumfanikisha mtu, anashughulikia maono ya huyu mtu, anaachilia maono kwa huyu mtu, maono ya kimungu. Mwanzo 37 mstari wa 5 mpaka 11. Tumuone Yusufu.
Yusufu akaota ndoto.
Yusufu akaota nini? Ndio maana huwa anawasisitiza, fuatilieni maisha yenu ya ndoto. Kuna ndoto za aina tatu: ndoto ya kimungu, ndoto ya kipepo na ndoto zinazotokana na shughuli nyingi za mwanadamu. Ndoto za kiungu zinaachilia ndani yako maono ya kimungu. Haleluya! Fuatilia, uwe na daftari na peni ya kuandika ndoto. Haleluya! Aha. Anasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Umeota ndoto, umewaambia ndugu zako, badala ya kumtukuza Mungu wao wakafanya nini? Wakakuchukia. Nataka nikuulize swali, kwa nini ndugu zake Yusufu walichukia ndoto ya Yusufu? Ile ndoto ya Yusufu ni ndoto, ni maono ya kiungu. Maono ya kiungu yana nini ndani yake? Yana kesho ya Yusufu nzuri mno. Ndio maana sio kila mtu unamwambia mambo yako, sio kila mtu unamwambia maono yako. Kuna watu chagua wa kuwashirikisha maono yako. Sifa ya mtu unayetakiwa kumshirikisha maono yako ni mtu ambaye na yeye ana nini? Maono ya kimungu. Mtu hana maono ya kiungu, wewe unamshirikisha maono yako ya kiungu, atakachofanya atakuua au atakuibia hayo maono yako, atatekeleza yeye. Nikwambie shosi, umepata mchumba. Umepata mchumba wakati yeye mwenzako shosi hana mchumba. Ehe, nionyeshe. Nimtathimini shemeji. Bwana shemeji. Anamtathimini huku anachukua namba ya simu, alafu baada ya hapo anaanza kukuua kwa wewe mchumba wako. Kwa nini? Ulimshirikisha maono yako ya kiungu mtu ambaye hana maono ya nini? Ya kiungu. Ndicho kosa alilofanya Yusufu. Akawaambia, sasa anawahadithia ndoto yake. Tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani. Kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu.
Maana yake nini hii ndoto? Maana yake Mungu ananiambia hivi, mimi Yusufu ataniinua sana kimaisha kiasi kwamba nitakuwa mkombozi wa familia. Ndio, nitakuwa mkombozi wa familia, mimi Yusufu mdogo wenu. Nikamwambia wewe, nyamaza kimya. Wewe mtoto umezaliwa juzi, tunakuchambisha hapa, unasemaje? Kimya. Hivi Mungu kumpa mtu maono anaangaliaga umri wa mtu? Sasa mambo ya utoto udogo, sio utoto ukubwa yanaingiaje? Mungu anamuinua mtu kwa makusudi yake, haangalii umri wala jinsia. Haleluya. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, kafanya kosa lile lile la kwanza. Akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, juu ya jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Akawafuata tena mara pili, akamwambia, leo nimeota tena goma kama lile la juzi, ila sasa mmeongezeka, sio nyinyi tu kaka zangu 11, hadi baba na mama. Yaani baba, mama na nyinyi 11 mtakuja kunipigia magoti kuniomba misaada niwasaidie. Baba kusikia vile akakemea ile ndoto. Ila alikemea kinafiki moyoni, alisema hii ndoto ni ya Mungu na ni lazima itimie. Anasema akaikemea ile ndoto, ila akalihifadhi wapi? Moyoni. Baba ni mtu mzima, anaelewa hivi vitu vya rohoni. Jina la Bwana libarikiwe. Ila wale kaka zake ndio wajinga wajinga, hawaelewi hivi vitu vya rohoni, wakazidi kumchukia. Jina la Bwana libarikiwe. Tumuone Mfalme Suleiman. Nakupa mifano miwili ya hii kipengele cha maono ya kimungu. Ni lazima ukamate maono ya kimungu kama unataka kufanikishwa na Mungu. Ukitaka kufanikiwa kwa njia zako mwenyewe utachina. Nikupe siri, utachina. Hakuna mtu anafanikiwa kwa nguvu zake mwenyewe, kwa sababu hii dunia ina nguvu ya giza yanayopinga wewe usiinuke. Ni lazima ukamate maono ya kiungu, alafu tutaenda kuangalia na hatua zingine za kufanya. Jina la Bwana libarikiwe. Tumwangalie Suleiman mfalme. Falme ya kwanza sura ya 5 mstari wa 5.
Wafalme wa Kwanza sura ya 5 mstari wa 5 anasema,
Suleiman anasemaje?
nami tazama, nakusudia kujenga nyumba kwa jina la Bwana,
Hayo ndio maono hayo. Bwana alimpa Suleiman maono ya kumjengea nyumba ya Bwana. Kama mimi Mungu alivyonipa maono ya kujenga hii nyumba yake, alimpa Suleiman naye maono ya kumjenga, nijengee nyumba ya kuabudia watu wangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Mungu wangu, kama Bwana alivyomwambia Daudi baba yangu,
Haya maono alipewa Daudi. Daudi alikuwa na maono ya kumjengea nyumba Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Ila hayo maono ya Daudi, Daudi ni babake Suleiman. Hayo maono ya Daudi hayakuwa maono ya Mungu, yalikuwa ni maono yake mwenyewe. Si mnanielewa? Alikuwa anampenda Mungu. Kwa hiyo akataka kumjengea nyumba ya kuabudia. Mungu akamkataza akasema, wewe umepigana sana vita, mikono yako ina damu, huwezi kunijengea nyumba. Ila mwanao Suleiman ndiye atakayekuja kunijengea nyumba. Si mnanielewa?
akisema, mwana wako nitayemweka katika kiti chake cha
Akisemaje?
Jenga nyumba kwa jina lako.
Hayo ni maono. Mungu amekupa maono gani? Hatuendi kwa maono ya kipepo, hatuendi kwa maono yetu wenyewe. Tunaenda kwa maono ya Mungu aliyoyaachilia maishani mwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu aliulizwa na wanafunzi wake, njoo ule, au umekula wapi mwenzetu? Akasema, mimi chakula changu hamkijui. Chakula changu ndio hiki, nifanye kazi ya aliyenituma, niimalize kazi. Yaani maono ni kitu ambacho kinakutafuna kiasi kwamba wakati mwingine hata husikii njaa ya kula. Kitu gani wewe kinakutafuna moyoni ndani yako hata usikii hamu ya kula? Huko kazini tu unakifanya hicho, unakifanya hicho. Maono ni kile kitu ambacho uko tayari kufa kwa ajili ya hicho kitu. Yaani unapambana nacho. Unapambana nacho hata kwa gharama ya kufa. Hamuoni mimi ninapopambana na hichi kitu hapa. Nimepelekwa Mwanza, napanda ndege nakuja, Jumapili nipo hapa. Nimepelekwa Dodoma, napanda treni, Jumapili nipo hapa. Ndio kitu kinachonitafuna mimi hichi. Huwezi ukanitenganisha na hii madhabahu. Huwezi. Ni maono niliyopewa na Bwana, yananitafuna, yananila. Wangapi wameanza kunielewa? Na kufundisha njia anazotumia Mungu kumuinua mtu. Anaanzia hapo, anakupa maono. Mungu hafanikishi maono ya shetani maishani mwako. Mungu hafanikishi maono ya mtu maishani mwa mtu. Anafanikisha maono yake tu maishani mwa mtu. Naomba nikuulize swali. Haya maono ambayo Yusufu kapokea kutoka kwa Bwana akiwa na miaka 17 yalikuja kutimia au hayakutimia? Ndugu zake Yusufu na baba yake Yusufu walienda kumwomba Yusufu chakula akiwa Misri, hawajaenda? Aliwasaidia, hajawasaidia? Aliinuliwa, hajainuliwa? Maono anayokupa Mungu ndiyo anaachilia mkono wake wenye nguvu ayafanikishe. Hafanikishi maono yako wewe, hafanikishi maono ya shetani maishani mwako. Anafanikisha maono yake tu maishani mwako. Kwa hatua ya kwanza, kuwa na maono ya kimungu. Tumemwona Yusufu, ni maono yake ni nini? Mungu atamuinua sana kimaisha ili aje kuwa mkombozi wa wana wa Israeli. Tumeona maono ya Suleiman. Mungu amemweka kwenye kiti cha enzi cha kifalme Suleiman ili amjengee Bwana nyumba. Sikiza nikwambie, usimwombe tu Mungu akuinue. Kuna sababu ya kuinuliwa. Kuanzia leo badilisha aina yako ya maombi. Usimwambie Mungu akuinue, mwambie Mungu hivi: Mungu, naomba unionyeshe kusudi lako maishani mwangu. Akishakuonyesha hilo kusudi lake maishani mwako, ndio anakuinua ili ukatekeleze kusudi. Uinuliwe tu ili uinuliwe. Mtu mwingine ukimsikia maombi yake analilia tu, Mungu naomba niinue. Mungu anakuuliza ili, mpaka umwambie ili ndio mtaanza kuelewana. Akikuinua huna maono, unakufa. Na kabla ya kufa unatesa watu wa Mungu. Eti kijana Mungu akuinue tu mahela kibao, utaanza kutembea na visichana, wewe unavipa ukimwi tu, unawaua na mwisho unakufa na wewe mwenyewe. Kwa nini? Umeinuliwa, huna maono. Ni hatari sana. Mungu amesema kwenye neno lake, mpumbavu akifanikiwa anaangamia. Nasema hivi kwenye Mithali 1:32, mafanikio ya mpumbavu yanamwangamiza. Ndio maana Mungu ainue wapumbavu.
Akitaka kumuinua mtu kwanza anampa maono. Maono yanakupa nidhamu ya maisha. Nidhamu ya maisha ndio itakusababisha utekeleze kusudi litimie maishani mwako. Wewe uone Yusufu alipopata maono tu, cha kwanza akafunga zipu. Mke wa bosi wake kamtamani, wewe, kaambia haiwezekani, nina maono. Sio kwamba namuogopa mume wako, bosi wangu mume wako. Nina maono. Siwezi kulala na wewe, nina maono. Namba 2. Wangapi wameelewa hicho kipengele cha maono? Tunaenda kumwomba Mungu leo atupe maono ya kimungu. Bila hayo utaishi maisha ya kawaida ya kutafuta hela ya kula. Hayo ni maisha ya kipagani. Hatuishi ili tule, tunakula ili tuishi na kulitumikia kusudi la Mungu. Jambo la pili, tunaangalia mambo manne ambayo ndiyo yanatengeneza kesho yako nzuri. Jambo la kwanza, maono. Ni lazima ukamate maono ya kimungu. Na leo tunaenda kumwomba Mungu atupe maono ya kimungu. Jambo la pili, mipango. Mipango. Ukishakamata maono tu, unatakiwa ukae chini upange mipango itakayotekeleza maono yako yatimie. Ili maono yako yatimie, inabidi uwe na mipango ya utekelezaji. Kaa chini upange mipango, useti mipango, unaendaje endaje? Haya maono yanahitaji nini? Yanahitaji mikakati gani? Na fanyaje fanyaje? Napitaje pitaje? Naungana na nani? Mungu alinipaka kuwa mafuta kuwa mchungaji kabla sijaoa. Hayo mafuta yalinifanya niwe na nidhamu ya kuchagua mwenza wa maisha. Siwezi kuoana na yeyote tu ili mradi kavaa sketi, kwa sababu nina maono. Na wajua wachungaji waliooana na wachawi. Na wajua wachungaji ambao wanachunga kanisa ila mama mchungaji anasali kanisa lingine. Sikutaka kuoa binti ambaye atakuwa mwiba kwenye huduma yangu, kwenye maono yangu. Kwa hiyo ilibidi nirudi kwa Mungu nimwambie anipe mke sahihi kwa ajili ya kutekeleza maono aliyonipa. Usipokuwa na maono, unaoana na yeyote anayekuja mbele yako. Mwenzi wako wa maisha ni mmoja tu, unaoanaje na yeyote tu anayekuja? Ukiwa na maono unachagua, unakuwa selective, unachagua. Na sio kwamba walikuwa hawaji, walikuwa wananijia warembo, wasomi kama mimi, wana kazi zao nzuri, wana drive magari, wana maisha. Wananiambia twende lunch, naambia subiri, tutaenda, ipo siku tutaenda. Nitakwambia. Simwambii ngo. Simwambii. Kwa nini? Kwanza jina. Mtu Saida. Hivi mimi naenda wapi na Saida sasa? Saida. Nikwambia Saida unaelewa maana yake? Naenda naye wapi? Baba akanikataza nisioane na mtu asiyeamini. Amen. Wewe unaoana na gari au unaoana na mtu? Usiangalie vitu vya kuharibika hivi, vinadanganya. Angalia kusudi la Mungu maishani mwako, ndio likupe uwezo wa kuchagua. Haleluya. Mipango. Luka 14 mstari wa 28 mpaka 30.
Luka 14 mstari wa 28 hadi 30 nasema, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara,
Maana ni nani katika ninyi? Maana yake nini?
Mtu yoyote. Hii iko wazi kwa kila mtu. Maana ni nani katika ninyi akitaka kujenga nini? Mnara. Kujenga mnara maana yake nini? Anazungumzia kitu gani hapa? Ujenzi wa mnara anazungumzia kitu gani? Sema maono. Ujenzi wa mnara ni maono hayo. Ni nani mwenye maono ya kujenga mnara?
Asiyeketi kwanza.
Ukishapata maono, hatua ya pili ni kufanya nini? Kuketi. Hapo wengi wanapigwa. Akipata maono anakimbia. Ukipata maono, hatua ya pili ni kuketi chini. Kaa kitako, upange mipango, uweke mikakati. Ndio maandiko yanapotutuma. Ni nani kati yenu anayetaka kujenga mnara? Hayo ni maono ya kusudi. Asiketi kwanza. Hebu tusomee hapo tena. Pazuri hapo. Hapo ndo wanapopigwa watu hapo.
Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama?
Unaanza kujenga mnara au unaanza kuketi kwanza chini? Unaanza kuketi chini ili upige gharama za ujenzi wa mnara. Ndicho alichofanya Kazimoto. Nataka kuoa, akaketi chini. Nahitaji shilingi ngapi kwenye shughuli yangu? Nahitaji bajeti ya milioni 15. Hii milioni 15 sina milioni 15 mimi ya kufanya shughuli, kufanya sherehe. Nafanyaje? Akaketi chini, akaandaa mkeka wa marafiki zake wote, majina yao na namba zao za simu, alafu akawatumia. Wakasema tuko pamoja. Wanaanza kutupia 50, laki, laki mbili, laki tatu, mpaka ikafika ile bajeti, akafanya shughuli. Ndio hiyo hapo. Ni nani anayetaka kujenga mnara asiyeketi kwanza chini na kuhesabu gharama? Yaani anapiga hesabu, ana bajeti, itanigharimu nini kujenga huu mnara? Haleluya! Usipofanya hivyo huwezi kujenga mnara. Vijana ambao hawakufanya kitu alichofanya Kazimoto, ambao hawakuketi chini kupiga hesabu, unajua wanafanyaje? Wanaambia binti, sogea basi tuishi. Na binti alipokuwa mjinga naye anasogea waishi. Unaolewa na lijitu halina mipango, kichwa box halina mipango, haliwezi likakaa chini likapiga gharama. Unasogeaje kuishi na mtu kienyeji? Unajua gharama yake wewe? Ni wajinga pekee wanaofanya hivyo. Siku akikufia huyo binti ndio utawajua wazazi wake. Wewe unafikiri wazazi wake watakubali eti jamani wazazi na wapigieni mweneno ameaga dunia huko? Watakwambia mzike mwenyewe. Wewe si ndio ulikuwa unakaa naye? Huna baraka za wazazi wa binti. Kwanza hata hawakwambii hivyo. Watakuuliza wewe mwenzetu kwani nani? Hawakujui. Wewe unayetupa hizo taarifa kwanza ni nani? Mimi nilikuwa nakaa naye, nisameheni. Samani inakuja baada ya maiti jamani, mtu kufa. Samani kweli. Kwa nini ulikataa kupanga mipango ya kuoa? Ukamsogeza binti wa watu kienyeji. Wazazi wake wanakuambia ulilikoroga mwenyewe, linywe mwenyewe.
Asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia?
Unachukua peni na karatasi, unapiga hesabu, unapiga gharama. Je, unazo nguvu za kumalizia?
Huo mradi unaotaka kufanya una nguvu ya kiuchumi, una nguvu za kiroho. Jina la Bwana libarikiwe.
Asije akashindwa kuumaliza,
Usipopiga hizo hesabu, usipopiga mipango, utakuwa hauna nguvu ya kumaliza hilo jambo lako, na mwisho wa siku watu watakufanyaje?
watu wote wakuonao wakaanza kumdhihaki
Watu watakucheka.
wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza.
Mtu huyu alikuwa na maono ya ujenzi, lakini kwa sababu hakuwa na mipango, ujenzi ukamshinda. Nyie mjaonaga wastaafu, fuatilieni maisha ya wastaafu. Mtu anastaafu akipata kile kiinua mgongo milioni zake 60, milioni 80, ndo ananunua kiwanja aanze kujenga nyumba ya kuishi. Kafanya kazi miaka 30 hajajenga nyumba. Nini? Hana mipango. Sasa yeye anaiona ile milioni 60 ni nyingi, anaanza kujenga nyumba, ananunua kiwanja, analeta fundi, anaanza kujenga, ananunua vifaa, anaanza kujenga nyumba, inaishia kwenye lenta. Wangapi wanajua lenta? Kabla ya kupaua pale, kabla ya kupaua bati, ile inaitwa lenta ile. Hela imeisha. Watu wanaanza kumcheka, hilo limefanya kazi miaka 60 halina nyumba, hilo limejenga nyumba uzeeni, angalia sasa hilo. Ndio hiyo. Alikuwa na maono lakini hakuwa na nini? Mipango. Mipango. Vijana wa siku hizi wameshtuka, wameona wazazi wao walivyodhalilika, wakizeeka, wakistaafu wanadhalilika. Vijana wa siku hizi wakianza kazi anatafuta kiwanja anapeleka matofali, mchanga, kokoto. Wajanja mapema anapata kibanda chake cha kujistiri. Hapa mjini maisha ni nyumba. Ushawahi kusikia mtu anaitwa baba mwenye gari? Kuna baba mwenye nyumba na mama mwenye nini? Hakuna baba mwenye gari. Sema mipango. Aha. Tayari. Mungu anakuuliza una maono sawa? Kaa chini, panga mipango itakayokufanya utekeleze hayo maono yako. Maono bila mipango hakuna utekelezaji, utaharibikiwa, watu watakucheka. Unakusanya taarifa sahihi. Nataka kuoa, hivi ni vitu gani vinatakiwa ili mimi niitwe mume wa mtu? Unakusanya taarifa, si mnanielewa? Unakusanya nini? Taarifa. Hapa nahitaji bajeti, nataka kufanya harusi isiyo na pombe, itakuwa na bajeti ya milioni 12. Unaanza sasa kucheza kwenye hiyo bajeti. Ukumbi usizidi milioni 2, chakula kisizidi milioni 6, vinywaji visizidi milioni 3. Unaona, unapanga mpaka itimie ile milioni 12. Haya, hii bajeti ya milioni 12 naipataje? Unaangalia ni watu gani wanaweza kunichangia. Unawakagua marafiki zako wote uliosoma nao shule ya msingi, sekondari, wafanyakazi wenzako, majirani, ndugu na jamaa. Unaandaa mkeka. Si mnanielewa? Yote hivyo unavifanya kwa kutumia akili, peni na karatasi. Mipango. Tuangalie Wafalme wa Kwanza 5 mstari wa 5 na wa 6. Tumwangalie Mfalme Suleiman. Tumwangalie Mfalme Suleiman. Wafalme wa Kwanza 5 mstari wa 5 na wa 6.
Nami tazama, nakusudia kujenga nyumba kwa jina la Bwana.
Hayo ni nini? Maono, si ndio? Ana maono ya kumjengea Bwana nyumba Suleiman wewe.
Angalia sasa mipango inaingiaje? Mipango sasa. Tunaenda kwenye mipango sasa.
Bwana Mungu wangu kama Bwana alivyomwambia Daudi baba yangu, akisema, mwana wako nitakayemweka katika kiti chake cha enzi mahali pako ndiye atakayeijenga nyumba kwa jina langu.
Sasa mstari wa 6 unafunua mipango. Mstari wa 5 unafunua maono, kusudi la Mungu, ujenzi wa nyumba ya Bwana alilompa Sulemani. Mstari wa 6 unafunua mipango alionayo Mfalme Sulemani ili aweze kujenga nyumba ya Bwana. Mipango kaisetije? Sikiliza mipango hii.
Basi uamuru wanikatie mierezi ya Lebanoni.
Anahitaji kwenye ujenzi wa nyumba ya Bwana, anahitaji material. Material kwa Kiswahili ni nini sijui? Vifaa vya ujenzi sijui. Material. Material anayohitaji. Kwanza anahitaji nini? Mielezi ya Lebanoni, sio mielezi ya mto Msimbazi. Fito zile. Yaani miti atakayotumia katika ujenzi wa nyumba ya Bwana, kwa sababu ni nyumba quality, anahitaji miti quality. Miti quality ni mielezi ya wapi? Ya Lebanoni. Kwa hiyo inabidi itumwe meli iende kwenye nchi ya Lebanoni, ikakate miti, ipakie kwenye meli, ilete Israeli. Sijui mnanielewa?
Basi uamuru wanikatie mierezi ya Lebanoni, na watumishi wangu watafuatana na watumishi wako.
Aina ya watu watakaohusika kwenye ujenzi ni watu gani watakaoweza kufanikisha maono yako? Ni lazima ukae chini upange, kama alivyokaa chini Kazimoto akapanga mkeka wake. Hawa watu ndio watafanikisha shughuli yangu. Ndio hii hapa Sulemani naye anapanga aina ya watu watakaohusika kwenye ujenzi wa nyumba ya Bwana. Watumishi wako watashirikiana na watumishi wangu.
Na ujira wa watumishi wako nitakupa kama utakavyosema,
Pesa nitalipa mimi, nitawapa watumishi wangu.
kwa kuwa wajua ya kwamba hakuna kwetu mtu ajuaye kukata miti kama Wasidoni.
Amegundua Wasidoni, kabila lililopo Lebanoni, nchi ya Lebanoni, ndio wajuzi wa kukata miti ya mielezi ya Lebanoni kwa kitaalamu. Haleluya! Shughuli yako wewe unaotaka kufanya, husisha wataalamu. Jina la Bwana libarikiwe. Una maono ya kuoa, njoo tushirikishe wachungaji. Wachungaji sisi ni wataalamu kwenye hilo eneo. Jina la Bwana libarikiwe. Upate ushauri wetu, upate baraka zetu. Anasema wataalamu wa kujenga nyumba ya Bwana ni watu wa kabila la Wasidoni. Maono yako wewe hayatekelezwi na kila mtu. Unatakiwa uchague aina ya watu ambao watakubeba kwenye maono yako. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Tuangalie ushuhuda wa wakoma wanne. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Wafalme wa Pili sura ya 7. Wakoma wanne kwenye nchi yao, kwenye mji wao walikuwa wanakabiliwa na nini? Baa la njaa. Jiji zima limekabiliwa na baa la njaa. Baa la njaa huwa linatishia nini? Ha? Uhai. Kwa wana tishio la kufa. Uhai wao unatishiwa na baa la njaa. Hiyo si ni changamoto nzito sana. Na wao tumaini lao ni nini?
Wanataka waishi. Yaani kwa hiyo wana maono ya kufanya nini? Ya kuishi, si ndio? Kwa hiyo maono ni kuishi, ila hali halisi baa la njaa linatishia uhai wao. Ndugu yangu nikwambie leo, haijalishi unapitia nini, liko tumaini. Liko tumaini. Unatakiwa uwe na maono na mipango. Haleluya. Hawa wakoma wanne wanatishiwa na kufa kutokana na baa la njaa, ila wana maono. Maono yao ni nini? Kuishi. Haleluya! Sasa wana maono ya kuishi. Mipango je? Nataka nikuonyeshe mipango sasa. Walikaa chini wakapanga mipango. Tunawezaje kuishi katika tishio hili la kufa?
Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana.
Hey!
Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akimtegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hautakula.
Nchi yao imekumbwa na baa la njaa. Bwana akatuma neno lake kwa mtumishi wake Nabii Elisha, watangazie majira kama haya kesho kipimo cha unga kitauzwa, na wakati hamna unga kutakuwa na chakula. Akida mmoja akapinga, akalipinga neno la Bwana lililotoka kinywani mwa nabii, akasema haiwezekani. Yaani yeye anaishi kwa kuangalia hali halisi, hajui nguvu ya neno la Bwana. Nabii Elisha akakasirika, akamwambia, hili jambo nililotamka litatokea kesho, ila wewe hutakula. Unajua manabii walivyo? Manabii wanakasirika haraka afu wanakupa kitu hapo hapo. Manabii ni tofauti na wachungaji. Wachungaji sisi tuna huruma ya kimungu, tunachukuliana na ujinga ujinga wa watu, upumbavu wa watu tunachukuliana nao. Nabii hachukuliani na upumbavu wa watu, anakuadhibu hapo hapo kwa neno la Bwana. Mwambie nilichotamka kitakuwa, ila wewe hautakula, kwa sababu umepingana na neno la Bwana na umenidharau mimi mtumishi wake. Utajifia na njaa huko. Mstari wa 3.
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma
Basi walikuwapo watu wangapi wenye ukoma? Wanne.
penye lango la mji, wakasemezana,
Penye lango la mji, unajua wanafanya nini? Hichi ni kikao cha dharura. Agenda ni nini? Tuna maono ya kuishi. Tunafanyaje? Nchi yetu ina baa la njaa. Sikiza nikwambie, haijalishi hali unayopitia, kinachojalisha una maono gani na una mipango gani. Haijalishi. Wakasema jamani, hili baa la njaa litatuua. Sasa sisi tuna maono ya kuishi, tunafanyaje? Tupange mikakati, tupange mipango ya kuishi, kwa sababu hatuna maono ya kufa. Wangapi wananielewa?
Wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Wakasemezana, kwani tukiendelea kukaa hapa tutafanya nini? Tutakufa. Wakati sisi hatuna maono ya kufa, tuna maono ya kuishi.
Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa,
Tukisema twende mjini, posta kuna njaa nako, hapa kuna njaa na posta kuna njaa.
nasi tutakufa. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami.
Tujilipue twende kwenye jeshi la Washami, jeshi la adui. Wakituua tutakuwa tumekufa, wakituhifadhi hai Watatupa na chakula kambini, kwenye kambi ya hivi. Unajua kwenye kambi ya jeshi kuna chakula, chakula cha wanajeshi. Wakitukaribisha tutakula, kwa hiyo tutaokoka na mauti, tutaishi. Sema maisha yanahitaji mipango, maisha yanahitaji kujiongeza, maisha yanahitaji kujilipua. Tukiendelea kukaa hapa tunalialia, njaa itatuua. Tukienda mjini, mjini hakuna chakula, tutakufa. Twende kwenye kambi ya adui, kambi ya majeshi ya Washami, wakitupiga risasi tutakuwa tumekufa, ila wakitukaribisha na chakula tutajiokoa wenyewe na uhai, tutaishi. Hiyo ni mipango wanapanga, wamekaa chini langoni mwa mji, langoni. Kaa chini ndugu yangu, upange mipango ya kuwa na kesho nzuri. Twende kazi.
Wakituhifadhi hai tutaishi,
Wakituhifadhi hai tutafanya nini? Tutaishi.
wakituua tutakufa tu.
Wakituua tutakufa. Kwa hiyo kuna mawili, tukae hapa tufe au tukajaribu kule. Haleluya.
Basi wakaondoka kabla mapambazuko,
Wakaondoka alfajiri.
ili waende mpaka kituo cha Washami.
Ndio.
Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami,
Walipofika kambini wakachungulia, ha, mbona hatuoni wanajeshi wenyewe?
kumbe hapana mtu,
He, mbona kimya? Kumbe Bwana katenda jambo. Bwana kathibitisha mipango ya wakoma wanne. Mungu akathibitishe mipango utakayopanga kwa jina la Yesu.
kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari.
Wakati wamepanga mipango yao pale kwenye lango la mji, wakakubaliana, wakamaliza kikao, wakachukua hatua ya kuondoka kuelekea kwenye kambi ya Washami, kambi kama ile Lugalo pale jeshini. Wakaanza kutembea mdogo mdogo kutoka mashamba ya jeshi. Haleluya, na ukoma wao. Haleluya, kwa miguu. Wakatumia angalau lisali moja mpaka Lugalo pale. Kufika getini wanachungulia. Getini hakuna askari, ndani kule hakuna askari. Hey! Kumbe wakati wanatembea kuelekea kwenye kambi ya adui, Mungu aliwasikizisha maaskari wanajeshi wa kambi ya adui vishindo. Sema vishindo. Wakati wa kwamba wanatembea hivi, Mungu anawasikizisha wanajeshi wa kambi ya adui vishindo vya magari ya kivita. Wakiinua mguu hivi, Mungu ile hatua anaipiga. Wakiinua tena hivi, kule kambini wakasema, jamani, tunavamiwa na majeshi ya adui, tukimbieni. Na kuonyesha nguvu ya mipango ujue. Acha kufanya mambo bila mipango. Ukikaa chini ukapanga mipango, Mungu anaithibitisha mipango yako, anaachilia nguvu zake kwenye hiyo mipango yako, inafanikisha jambo lako. Haleluya! Jeshi likakimbia, wamefika hawajakuta mwanajeshi hata mmoja. Wakafungua geti, wakachoma ndani. Hivi walielekea wapi mara ya kwanza? Sema mesi, sema kantini. Hivi ukiwa na njaa unakimbilia unaenda chumbani kulala au unaenda kantini? Wakaenda kantini, wakakuta mavyakula ya kumwaga, wakala, wakanywa. Hamjawahi kwenda kambini kwenye kambi ya jeshi? Kuna mavyakula mengi na mavinywaji mengi, majuisi, maji. Wakala, wakanywa. Wakasema kifuatacho ITV hapa ni nini? Wakasema nguo, tuchukue nguo. Tuchukue nguo, nguo kali zinatoka Ulaya. Wakachukua na dhahabu. Alafu wakasema, jamani, sikilizeni, haya mambo tunayofanya peke yetu Sio mazuri. Mji wetu kule tulikotoka wanakufa na njaa. Tutoke hapa twende Ikulu tumwambie mfalme habari njema hizi, ili aitangazie nchi ije na yenyewe ile na kunywa na kusaza. Haleluya! Wakoma wanne wameuokoa mji mzima. Kwa nini? Walikuwa na maono ya kuishi, alafu pili walikaa chini wakapanga mipango. Tunafanyaje? Soma.
Kwa maana Bwana alikuwa amewasikilizisha Washami kishindo cha mienendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti
Wanaambiana wenyewe askari huko. Jamani, hichi kishindo cha magari, kishindo cha mizinga hichi ni mfalme wa Israeli amechukua na majeshi ya kukodi ya nchi jirani, wameungana na jeshi lake, wamekuja kutumaliza. Tukimbieni!
na wafalme wa Misri waje kupigana nasi. Kwa hiyo wakaondoka, wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili,
Wakaingia hema ya pili, wameshiba, wamechukua kila kitu, wameenda kuficha, wakarudi hema ya pili. Kuna nini huko tena?
vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha.
Hey.
Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema.
Leo ni siku ya habari njema. Hizi habari twende kuambia mfalme atangaze kwenye televisheni ya taifa, runinga ya taifa, kwa habari ya habari njema hizi, ili na wenzetu nao wasife njaa, waje wale na kunywa. Mpigie Bwana Yesu makofi. Sema nguvu ya mipango. Wangapi wameanza kuona walikuwa wanakwama wapi sasa? Unashangaa huna maono, huna mipango, unatoboaje? Hautoboi. Unaishi kama mnyama wa porini tu, unatafuta hela ya kula, unalala. Sisi ni zaidi ya wanyama wa porini. Sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ndio maana Mungu ni lazima atupe maono yake na ni lazima atupe mipango. Jina la Bwana libarikiwe. Namba 3, maombi. Maombi. Hiyo mipango ulionayo sasa, maono unayo, mipango unayo, sasa ipeleke kwa Bwana kwa njia ya maombi. Peleka maono yako na mipango yako mbele za Bwana kwa njia ya nini? Maombi, ili Bwana afanye sensa, afanye vetting, afanye tathmini. Hii mipango aliyonayo huyu Bwana ni ya adui au ni yake mwenyewe au ni yangu mimi Bwana? Akigundua ni yake, anaachilia nguvu zake kufanikisha hiyo mipango yako, kufanikisha hayo maono yako. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikupe Mithali 19:21. Mithali 19:21.
Mna hila nyingi mioyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama.
Hila maana yake nini? Nenda kwenye Biblia ya Kiingereza utajua maana yake. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema mna mipango mingi moyoni mwa mtu, ila shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Yaani moyo wa mtu una mipango mingi, mingine ya kwake mwenyewe, mingine ni ya kipepo, mingine ni ya Bwana. Ndio maana mipango yako unatakiwa umpelekee Bwana aikague, ni ya kwake au ya kwako au ya shetani. Kama ya shetani, anakwambia achana na mpango, unampelekea Bwana. Baba, katika jina la Yesu nimepata mchumba. Anakuuliza anaitwa nani? Anaitwa Saidi.
Anakuambia achana naye. Kweli maono unayo ya kuolewa, ila unayeoana naye sio wa Bwana, hatoki kwa Bwana. Anakuambia acha. Unakuja gani? Mchungaji, nimepata maono. Ehe. Nataka kuolewa mwaka huu. Anaitwa nani? Anaitwa Abdulrahman. Nakwambia achana naye. Eh? Wewe unasema mchungaji ananionea wivu na ama kanisa. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Soma hiyo 19:21. Mna mipango mingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Kwa hiyo lazima mipango yako umpelekee Bwana ili aikague. Ni yake, ni ya shetani au ni yako mwenyewe? Akijiridhisha ni yake, anaachilia baraka zake. Endelea na hicho kitu. Anafanikisha mipango yako. Amen. Ndio maana nikakwambia mwanzoni, ili mtu afanikiwe nahitaji pande mbili. Wewe uwe na maono ya kimungu na mipango ya kimungu, alafu Mungu aibariki, ndio unafanikiwa. Kwa sababu Mungu afanikishi mipango ya mtu, Mungu anafanikisha mipango yake maishani mwa mtu. Wangapi wameelewa hiyo? Kwa nini Mungu afanikishi mipango ya mtu? Mungu amesema mna hila nyingi moyoni mwa mtu, mna mipango mingi moyoni mwa mtu. Mipango mingine iliyomo moyoni mwa mtu sio ya Mungu, ni ya shetani, na shetani mpango wake ni kukuua. Wasomeni Yohana 10:10 nyumbani, utaijua mipango ya shetani. Anasema mtu mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Hiyo ndio mipango ya shetani. Kwa hiyo kuna watu wana mipango ya kuzimu iko moyoni. Ana mipango ya mama mchungaji atakufa lini aolewe yeye. Huo ndio ni mpango, ila ni kutoka kuzimu. Mithali 16:3.
Mkabidhi Bwana kazi zako,
Mkabidhi Bwana kusudi ulilo nalo, naye anafanyaje?
na mawazo yako yatathibitika.
Na mipango yako ataithibitisha, ataiwezesha, ataifanikisha. Kwa kuna kusudi na mipango hapo. Mkabidhi Bwana kazi zako, yani kusudi. Alafu yeye anachofanya anafanikisha mipango ulionayo ili kusudi litimie. Sio, mnanielewa? Kwa hiyo kama huna maono, huna mipango, Mungu anakosa cha kufanikisha maishani mwako. Anabaki kuwa ni Bwana, ila hana cha kufanya maishani mwako. Anachoweza kukusaidia, atakwambia Jumapili jiandae uende kanisani. Kuna neno nataka kukutumia, nataka nikutoe hapo ulipo. Kija kanisani unakutana hichi kigongo hichi. Kigongo hichi. Unakaa sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko kwenye kipengele cha maombi. Mipango unayo, maono unayo, mipango unayo. Maombi. Usifeli kwenye hilo eneo. Yeremia 29 mstari wa 11 mpaka 14. Yeremia 29 mstari wa 11 mpaka 14.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi,
Maana ninaijua mipango niliyo nayo kwa ajili yenu, asema Bwana.
asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya,
Nina mipango ya mafanikio, mipango ya kuwafanikisha ninyi,
kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
kuwapa ninyi kesho nzuri. Mungu ana mipango ya kutupa kesho nzuri. Ndio maana somo langu leo linasema hivi, shirikiana na Mungu upate kesho nini nzuri. Kesho yako nzuri. Kesho yako ni nzuri. Sehemu moja tu unapokwama, bado hujajua vizuri kushirikiana, hujajua namna ya nzuri ya kushirikiana na Mungu. Na mimi hiyo ndo kazi yangu kukufundisha.
Namna sahihi ya kushirikiana na nani? Mungu, ili akupe wewe kesho yako nzuri. Kila mmoja hapa ana kesho nzuri, ipo kwenye ulimwengu wa roho tayari imeandaliwa, ila mkao uliokaa, mkao haujakaa mkao, Mungu anashindwa kukupa kesho yako nzuri kwa sababu ya mkao uliokaa. Kazi yangu mimi ni kukwambia kaa hivi. Ndio kazi yangu hiyo. Mungu amenipaka hayo mafuta. Anasema ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Sasa mstari wa 12 ndio inaingia kipengele cha maombi hapa.
Nanyi mtaniita,
Nanyi mtakuja na kuniomba,
mtakwenda na kuniona, nami nitawasikiliza.
ndiyo, nami nitawasikiliza. Unaenda mbele za Mungu kwa njia ya maombi, unampelekea mipango yako. Nina mpango wa kuoa. Nani? Fauzia. Anakuambia huo mimi sio mpango wangu. Sio mpango wangu. Na wewe unatakiwa utii anachokusemesha, kifanyie kazi. Unamtumia message. Kama hauna ujasiri unamtumia message. Kama una ujasiri unakutana naye. Unaambia Fauzia, dada Fauzia, siwezi kukuoa. Anakuuliza, kwa nini sasa? Nimekufanya nini? Au umeona kitu gani kwangu? Unaambia, sijaona chochote kwako kibaya, ila tu nilienda kumuuliza baba, amekataa. Yaani kwa hiyo wewe unamsikiliza babako au ndoa ni ya babako au ndoa ni yangu? Hapo hamuelewani, hajui ni baba, anajua ni babako mzazi. Sijui unanielewa? Lugha gongana. Na wewe usitaki kumfafanulia, mwache aelewe hivyo hivyo, kwa sababu hata ukimwambia baba yako aliyekwambia hata kuelewa. Umeelewa? Kwa sababu maandiko yanasema mambo ya rohoni yatambulikana kwa jinsi ya nini? Ya rohoni. Usimfafanulie kama aelewi kuhusu huyo baba. Awe mwache aelewe hivyo baba yako mzazi. Umeelewa sijui? Ukimwambia Bwana Yesu kanikataza hawezi kukuelewa. Baba yako wa mbinguni yeye anamjua. Sasa unahangaika nini? Kumfafanulia. Mwambie bana ndio hivyo bwana, samahani lakini imeisha hiyo. Nini wewe ulichofanya? Ulikuwa na maono kweli ya kuoa, ukawa na mpango, ukaupeleka kwa baba, baba akaukataa. Na akikataa baba, na wewe kataa. Baba akikubali, na wewe kubali, endelea nao, kwa sababu anaufanikisha. Alichosema anakifanikisha, alichokikataa hakifanikishi. Utajibeba mwenyewe.
Nanyi mtanitafuta na kuniona,
Nanyi mtaniomba, mtanitafuta kwa njia ya maombi, nami nitaonekana kwenu.
mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Jina la Bwana libarikiwe. Sio unamtafuta huku unasema bwana hata akinikatalia, baba akinikatalia mimi naendelea naye. Hapo hujamtafuta kwa moyo wako wote. Ukienda mbele zake unatakiwa umfute Fauzia kwenye moyo wako, umfute huyo Saidi kwenye moyo wako, uende na moyo mweupe mbele za baba. Baba, ninataka kuoa, ninaomba unipe mwenzi wangu wa maisha. Utashangaa kwenye ndoto anakuletea hata umjui. Unashangaa unamuona mtu unaingia naye mlangoni pale, wewe umepiga suti, binti kapiga shela nyeupe. Ukimwangalia sio Fauzia. Ndotoni mnaingia huku mnachombezwa na mziki, hakuna kama Yesu. Mnakuja kunielekea mimi mchungaji hapa niwafungishe ndoa. Sio Fauzia. Jina la Bwana libarikiwe. Anakuonyesha mipango yake. Anasema ninaijua mipango nilionayo kwa ajili yako. Sasa anakuonyesha ni kwa njia ya maombi ndipo unamkabidhi Bwana mipango yako, anaichekecha. Akikubaliana nayo Anakwambia endelea. Akiikataa na wewe ikatae. Hapo ndo vijana wengi wanafeli. Unajua kijana anaanzia kufeli wapi? Kwanza anaenda na Mungu, tayari ana mchumba. Kwa anampeleka kwa Mungu ili Mungu agonge muhuri. Mungu afanye hiyo biashara. Nenda kwa Mungu ukiwa huna mtu, ila una maono. Haleluya. Anasema mke mwema atoka kwa nani? Sasa wewe mbona unaenda naye? Umemtoa wapi mwenzetu? Unamtoa polini huko alafu unamuingiza kanisani. Eti okoka okoka tuoane. Na wajua vijana waliookokea mabinti walikuja kumwacha Yesu. Kwa nini? Sababu yao ya kuokoka haikuwa sahihi. Eti anamuokokea mtu. Usimuokokee mtu. Okoka kwa sababu umeisikia na kuiamini Injili. Haleluya! Ukiokoka kwa sababu nyingine yoyote, utamwacha Yesu njiani, utamtelekeza. Wokovu unakuwa ni mzigo mzito kwako, huwezi kuubeba, kwa sababu uliingia kwa Yesu kwa hila, ulikuwa na mipango miovu. Aliyekwambia ukishaokoka unamuoa huyo uliyemwaza ni nani? Mimi nilipookoka tu, cha kwanza nilichofanya nikaachana na girlfriend wangu. Unatua mizigo yote, unabeba msalaba wako, unaanza safari na Yesu ukiwa huna mzigo wowote. Kuna watu wanaokoka hapo wanaingia na vidumu vyao kwa Yesu, wanaingia na vishikaji vyao kwa Yesu. Haiendi hivyo. Unapiga chini. Kumfuata Yesu kuna gharama. Gharama moja hapo ni kumpiga chini huyo girlfriend wako, si boyfriend wako. Hujaweza kumpiga chini, Mungu hawezi kukuletea mke mwema maishani mwako. Mungu hawezi kukuletea mume mwema maishani mwako mpaka umpige chini yule uliyeanza naye uzinzi tangu zamani. Hicho kipengele cha maombi mmekielewa? Ipeleke mipango yako mbele za Bwana ipate endorsement, ipate kwa Kiswahili sijui ni nini, ridhaa ya Baba. Baba airidhie. Hivyo ukipata mchumba si unampeleka kwa wazazi. Sasa wakikubali unasonga mbele. Na mipango ya maisha ni hivyo hivyo, unapanga alafu unapeleka kwa Baba, Baba ikague. Mwisho, anza utekelezaji wa hiyo mipango. Una maono, una mipango, umevipeleka hivi viwili kwa Baba. Baba akasema sawa sawa mwanangu, haya ni maono yangu, hiyo mipango iko sawa. Hatua ya mwisho ni kuanza utekelezaji wa hiyo mipango. Ingiza mipango yako kwenye utekelezaji sasa, anza kufanya. Nakupa maandiko. Wakoma walikuwa na maono ya kuishi. Walipomaliza kikao chao cha kupanga mipango, unajua walifanyaje? Waliinuka alfajiri, wakaanza kwenda kuelekea kambi ya jeshi la Washami. Hawakuendelea kukaa pale, sio mnanielewa? Waliinuka wakaanza kutembea kwenda. Bila kufanya hivyo, una mipango mizuri, una maono mazuri, ila utakufa nayo, hakuna kitakachotokea maishani. Kwa nini? Hukuanza kutekeleza mipango. Nakupa maandiko. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 7.
Kwa hiyo wakaondoka
Kwa hiyo wale wakoma wale, baada ya kikao chao wakafanya nini? Wakainuka, wakafanya nini? Wakaondoka.
wakakimbia kungali giza bado,
Wakaondoka alfajiri.
wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao.
Si mnanielewa? Tumwangalie Suleiman. Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa kwanza.
Ikawa katika mwaka wa 480 baada ya kutoka wana wa Israeli katika nchi,
Sulemani alikuwa na maono gani? Ya kumjengea Mungu nyumba ya ibada. Hayo ndio maono. Mipango tuliiona kwamba atawatumia watu wa kabila la Wasidoni kukata miti ya mielezi, na miti inayotakiwa ni miti gani? Ni miti ya Lebanoni, mielezi ya Lebanoni. Umeelewa? Hiyo ni mipango hiyo. Sasa utekelezaji, tunakuja kwenye utekelezaji.
katika mwaka wa 4 wa kutawala kwake Sulemani juu ya Israeli, katika mwezi wa Zifu, ndiyo mwezi wa pili, akaanza kuijenga nyumba ya Bwana.
Sema akaanza kuijenga nyumba ya Bwana. Miti ipo, wajenzi wapo. Angeendelea kukaa tu, kuna nyumba ingejengeka? Alianza. Una maono gani ndugu yangu? Una maono mazuri, mipango mizuri. Sasa ingia kwenye utekelezaji, anza. Ndio utaona kusudi la Mungu linatimia maishani mwako. Hatukai tu na mipango yetu. Hivi unajua kuna watu ukiwasikiliza maishani hapo, ukimsikiliza hivi utashangaa mipango anayokupa. Wana mipango, wana maono, lakini hajawahi kutimia hata hili. Kwa nini? Kwa sababu hawajawahi kuanza kutekeleza maono na mipango walionayo. Wangapi wanasema mchungaji, tunakuelewa? Nakupa andiko la mwisho alafu tunaingia kwenye maombi. Tumuone mwana mpotevu. Wote hapa mnajua habari za mwana mpotevu, si ndio? Mwana mpotevu alizaliwa kwenye familia ya mboga nane. Sema familia ya mboga nane. Maisha bora. Haleluya. Yaani wanakula bata kila siku, jina la Bwana libarikiwe. Alipokuwa mkubwa akamchenjia babake. Akamwambia, baba, nipe sehemu ya urithi wangu inayoniangukia nisepe. Baba akasema, unasemaje? Hivyo hivyo ulivyosikia. Hivi mtu huwa anarithigi kabla baba hajafa? Yaani hii habari mimi ningesomaga nashindwa kuielewa ujue. Huyu jamaa aliomba urithi kabla bwana. Amenipe. Baba akasema sawa. Akampa. Mtoto akililia wembe ni? Akampa. Dogo akahama nyumbani. Akaenda tauni. Tauni kule akajipatia marafiki. Marafiki wakamuingiza kwenye starehe, klabu, disco usiku, kunywa pombe, wanawake warembo ndo hawa. Haleluya! Wakamnywa hela zote, kamaliza. Sasa nafanyaje? Kurudi nyumbani siwezi. Akatafuta kibarua, akapata kibarua cha kulisha nguruwe makombo ya chakula kilichobaki. Mtoto wa tajiri, si mnanielewa? Kawa analisha nguruwe. Ujira wake mnaujua? Subiri kitabu cha Luka sura 15 mtashangaa. Ujira wake ni chakula cha nguruwe kilichobakishwa na nguruwe, ndo anakula. Makombo sio yaliyobakishwa na mabosi wake, yaliyobakishwa na nguruwe. Yaani kalisha nguruwe, nguruwe wameshiba, kilichobaki ndo anakula. Mtoto wa tajiri. Hiyo ni changamoto, sio changamoto? Yuko ugenini, maisha ndio kama hivyo. Urithi kamaliza, kaskwanda urithi na malaya. Anafanyaje? Nimekwambia hivi, haijalishi changamoto uliomo. Sawa, kinachojalisha ni mambo matatu: uwe na maono, uwe na mipango, uwe na uanze kutekeleza. Hicho ndio kinachojalisha. Angalia alichokifanya mwana mpotevu. Mwana mpotevu alikaa chini kwanza, akaanza kusuka mipango, anatokaje kwenye ile hali.
Fungua Luka 15, kitabu cha Luka, alafu tunafunga ibada. Luka 15 anzia mstari wa 16 mpaka 20. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda. Hiyo habari utaisoma nyumbani kuanzia mstari wa 11. Amen. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda ya waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alifikia hali mbaya mno. Haleluya. Utasoma kwa juu ukiwa nyumbani, utaanza nayo mstari wa 11 utaielewa vizuri. Mstari wa 17 sasa ndio turnaround ya maisha yake, yaani mgeuko wa maisha yake ulipoanzia. Mstari wa 17, kutoka kwenye hayo maisha yenye machangamoto lukuki. Alipozingatia moyoni mwake, sema alipozingatia moyoni mwake. Yaani maana yake nini? Alikaa chini akatafakari aina ya maisha mabovu aliyonayo na namna gani ya kutoka. Haleluya! Hapo ndo unapopigwa wewe. Unajua watu wengi hawakai chini kutafakari aina ya maisha walionayo na aina ya maisha wanayoyataka. Matajiri wote duniani wana hiyo tabia. Saa 8 za usiku matajiri wanaamka, wanakaa, wanatafakari ataongezaje utajiri wake na atafanyaje utajiri wake usiporomoke. Tajiri yoyote yule ni masikini tu, analala kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 12. Tajiri yoyote anaamka saa 8 za usiku, anakaa anatafakari kama alivyofanya mwana mpotevu, anatafakari. Alipozingatia moyoni mwake alisema. Unapotafakari, ukimaliza kutafakari mipango ulionayo itamke. Uko peke yako hapo, itamke kwa kinywa. Kuna nguvu kwenye kutamka. Unapotamka mipango yako ukiwa mwenyewe chumbani kule, mbingu zinasikia na mapepo yanasikia. Kwa hiyo mbingu zinakagua, zinasema huu ni mpango wetu. Malaika wanaachiliwa kufanikisha huo mpango. Kama ni mpango wa kuzimu, kuzimu kunasikia hiyo mipango uliyoitamka. Mapepo yanakuja kukusaidia hiyo mipango yako ya kuzimu itimie. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula na kusaza, wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Alifanya tathmini ya maisha yake. Wangapi wanafanya tathmini ya maisha yao? Wewe unaamka tunaendelea na shughuli zako kama kawaida kila siku, sio sawa. Kaa chini ufanye tathmini ya maisha yako. Haya maisha nilionayo mimi, kwa nini niko hivi na ni mpaka lini? Mpaka lini haya maisha? Fanya tafakari. Ndio alichofanya hapa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu. Kutubu ni mikakati, sio? Mnanielewa? Maono ni kurudi kwa baba kwenye bata, wanaita bata batani, umenielewa eh? Kwa baba nikifika nafanyaje? Mkakati unakuja sasa, mpango, nitatubu kwa baba, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako, sistahili kuitwa mwanao tena. Unaona anavyojishusha? Huo ni mkakati huo. Mkakati wa kurudi kwenye bata ni kushuka. Aendelee na kiburi chake, anakufa kwenye nchi ya ugenini. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Kashuka kiasi cha kwamba, baba, naomba uniajiri kuwa mtumishi wako. Unafikiri baba atakubali? Yaani damu yake aigeuze kuwa mtumwa. Unafikiri baba atakubali? Hawezi kukubali. Lakini huu ndio mkakati. Si mnanielewa? Huu mkakati ulikuja kumlipa. Mstari wa 20, akaondoka. Ndio hapo kwenye pointi yetu ya mwisho hii ya 4 hii, kwamba una maono mazuri, Una mipango mizuri, una maombi, kinachofuata utekelezaji. Anza. Huyu alianzaje kurudi kwa baba? Aliondoka mahali alipo, alitoka akaanza safari kurudi kwa baba. Uanze safari, hayo maono yako hayatimii, mipango yako haitekelezeki. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona akamwonea huruma. Sema huruma ya baba. Sema baba ni mwenye huruma. Damu yake ndugu yangu, damu nzito, damu nzito, hata kama mwanao alikukosea. Damu nzito. Akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Baba wewe, yaani baba hakusubiri mtoto afike. Baba alimkimbilia mwanaye akiwa mbali. Si mnanielewa? Ndicho kinachotokea siku ya ulipookoka. Ulipookoka ulitubu, baba akakukimbilia, akakukumbatia. Haleluya! Akakuvika, akakuvua mavazi yako machafu kwa maana ya dhambi, akakusamehe dhambi, akakufutia dhambi, akakusafisha, akakuvika vazi la utakatifu, anakuita mtoto wangu. Haleluya! Hiyo ilitokana na nini? Mwana mpotevu alikuwa na maono ya kurudi kwa baba kula bata, akapanga mipango. Mipango ni nini? Ni kutubu. Nikifika kwa baba nitatubu. Alafu hatua ya mwisho akasema nichukue hatua sasa ya utekelezaji wa mipango yangu, niende kwa baba. Akaondoka. Jina la Bwana libarikiwe. Na hilo ndilo neno la Bwana. Wangapi wanasema mchungaji, tumefunguliwa kwa neno hili? Wangapi wananiahidi mchungaji, tunaenda kulifanyia kazi neno hili? Tunaenda kuomba ombi moja tu, nalo linatoka kwenye Yeremia 33 mstari wa 3. Neno hili linasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Tunaenda kumwomba Mungu atuonyeshe, atupe maono ya kimungu. Alifanya hivyo kwa Yusufu, alifanya hivyo kwa watu wengi, na kwa hiyo hata leo anafanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Haleluya! Alichofanya kwa Yusufu anakifanya hadi leo. Kwa hiyo tunaenda kumwomba Mungu atuonyeshe mambo makubwa na magumu kuhusu maisha yetu, yaani akupe maono. Haleluya! Hapo ndio Mungu anapoanzia kumfanikisha mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Tusimame.